Katika vitu ninavyoviogopa, namba moja kinachokaa juu, kifo. Haleluya. Sitaki kusikia kitu cha kufa mimi binafsi, sijui wewe, na ndio sababu ninashawishika kuamini hata wewe unaogopa kifo. Ndio sababu hata unavyovuka barabara unavukaga kwa makini sana, sio unaogopa magari. Magari yanasababisha nini? Kwa sababu magari si yanatupa lift ya kwenda sehemu kuturahisisha, utayaogopaje? Unachoogopa sio gari, kinachokufanya uvuke kwenye zebra ukiangalia kulia na kushoto, mbele na nyuma, ni kifo. Haleluya. Katika vitu ninavyoshangaga kwenye maisha ni pale ambapo kifo kinafanya jukumu lake alafu kinataka kisingizie kitu kingine. Wakati mtu kifo kinamuua mtu alafu hatukimesha ni chenyewe exact, lakini sasa malaria imesababisha amekufa, na ni kifo, sio malaria, ni kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kifo ambacho hakina sababu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sisi tunapata leo ujasiri wa kuendelea kuhubiri. Ni kwa nini? Ni kwa sababu sisi na wengine wengi waliookoka wanaogopa pia kifo, na tukajua kama tunaogopa kifo basi tumtafute mbabe zaidi wa kifo ili tuwe salama. Na ndio maana tukamkimbilia mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, ambaye pekee ndio aliyeshinda kifo. Sema amen. Wakati kifo kimemkuta Yesu, kilijua ni mtu kama watu. Haleluya. Kwa hiyo kikajua vile Yesu amekufa ndio nitolee. Ndio maana mimi najisikia raha toka nimeokoka, kwa sababu najua niko sehemu salama. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna swali unaweza ukajiuliza ukasema, mbona marehemu alikuwa ameokoka? Mbona baba yake ameokoka? Hii imekuwaje sasa? Ngoja nikwambie, viko vifo ambavyo vinatokea, unajua kabisa ukisoma kwenye maandiko ni mpango kabisa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo hatulaumu. Na ndio maana pia wakati nazungumza hapa niwatie moyo wazazi wa marehemu, mtambue tu ya kwanza, kama ambavyo mlimshukuru Mungu siku Kelvin amezaliwa, Biblia inasema tushukuru pia katika kila jambo. Kwa hiyo tulishukuru wakati amezaliwa, wakati ametwaliwa pia tumshukuru Mungu. Uzuri wa Kelvin alimjua Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Upande huu kama hamuitikii, Bwana Yesu asifiwe. Unajua tafadhali jibugu tu. Amen. Jibugu tu. Kwa sababu huwezi kuniambia wewe ndio umefiwa sana kuliko wafiwa wanaoitikia. Sisi tumekuja kuwaonyesha wenzetu tuko pamoja kwenye hii safari yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu mtumishi wa Mungu tuangalie kitabu cha Ayubu 14 hapo huo mstari wa 5. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kitabu cha Ayubu sura 14 mstari wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
Anasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
hesabu ya miezi yake unayo wewe,
hesabu ya miezi yake unayo wewe, yani anayo Bwana,
nawe umemwekea mipaka yake
na Bwana ameweka mipaka yake.
asiyoweza kuipita.
Mipaka hiyo mwanamwane hauwezi kuvuka. Sema amen. Kila mtu, hebu mgeukie aliye jirani yako, mwambie unao mpaka wako, mwambie huo hautoboi. Yaani kuna watu ambao vifo vinaingiliaga kati ambao hawana Yesu, lakini sisi tuliookoka, Bwana ameshaweka utaratibu wa vile tutazaliwa, kwa sababu alitujua tangu tumboni mwa mama zetu. So uko utaratibu alijua Bwana tutapita mpaka siku yetu ya mwisho ya kuishi duniani. Haleluya. Kwa hiyo ndio hiyo anasema, kwa sababu miezi yetu inajulikana, imehesabiwa, siku zimehesabiwa, mipaka imewekwa, na hiyo mipaka hata ungekuwa na mganga wa kienyeji bingwa hautoboi huo mpaka ambao Bwana ameuweka. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili uwe salama ufanye nini, mwana wa Mungu? Ili uwe salama ni mkimbilie Yesu, kwa sababu yako maisha baada ya haya ambayo tunaishi. Haleluya. Hayo ndio yanayotupa jeuri kuendelea kusimama na kukiambia kifo sisi hautuwezi, kwa sababu Yesu mwenyewe ulishamshindwaga. Sasa sisi tulio wa Yesu pia tunasimama na huo ujasiri wa kuendelea mbele hata tunapopita katika nyakati ngumu. Haleluya. Niwaambie ukweli ambao haufichiki. Sisi tulioko hapa wote sisi hivi, mwakani tarehe kama ya leo, ita majina, andika attendance, ita majina tarehe ya mwakani kama leo. Wengi hapa mtakuwa mmesharudisha namba. Haleluya. Wengi. Na yani hata nikisema hivi hamtaku itasaidia nini na utakufa. Yaani utadedi. Haleluya. Kama sio kwa mafuriko, yani tukio lolote litapitia tu katikati. Na hivyo unamkataa, kwa sababu vile unavyomkataa Yesu ndio vifo vyako vinakuwa havina hata sababu ya msingi. Yaani kifo hakina hata historia. Marehemu alikuwa anapita tu tukashangaa upepo umempuliza, yani hatujui ameanguka. Yani kifo. Lakini angalia tunavyozungumza leo.
Nina kila sababu ya kuwashukuru wazazi wa Kelvin kwa sababu zaidi ya yote walimfundisha kwa habari ya Yesu Kristo. Kijana akawa mtiifu, akawepo kanisani. Lakini wazazi hawakuacha tu kuamini kwamba kwa sababu ameokoka hiyo inatosha. Wamempeleka na shule. Dogo alikuwa ameshaanza kwenda UDOM. We umefika hata la saba. Haleluya. Hata form 1 ya kuungaunga. Lakini wazazi hao ambao leo tunaomboleza nao hapa walimpeleka mtoto wao chuo. Kwa hiyo bado hawa ni wazazi wema. Yanapotokea tunajisikia vibaya kwa ajili yao, tunakuja kuwafariji kwa sababu tunajua hawa ni wazazi wema, wanamheshimu Mungu, wamemfundisha mtoto wao kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, wewe kijana ulioko hapa, mama au baba ulioko hapa, endelea kutambua tu ya kwamba kifo kiko mtaani kama kawaida. Ukisoma kwenye Ufunuo, Biblia inasema naye akaona farasi ya kijivu na hiyo aliyompanda ni mauti. Yaani li mauti linapanda farasi. Haleluya. Na likipanda farasi sio linaenda kwenye muziki, sio kwenye burudani, linaenda mzigoni. Mzigoni kwenye ni kutafuta watu. Watu ndio wewe. Sasa kama mauti inapanda farasi, hizo ni nyakati za Biblia. Leo kuna mtu anapandaga farasi? Leo limepanda bodaboda. Yaani unapitia na mauti imepanda bodaboda. Hamjawahi kuona bodaboda inaenda mpaka unajiuliza, hivi boda anaendesha ana akili? Haujaonaga hiyo? Unabaki unajiuliza, unakosa. Usishangae mara mbili, tambua kwamba mauti zinapandaga farasi, kwa hiyo inaweza kupanda bodaboda. Ikikufumua kuna nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja hapa, angalia makaburi haya mabichi. Kuna watu walikufa juzi, huyo sijui lini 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 lini, lakini unajiuliza wameenda wapi? Wakisha kufa hivi tunawazika, wanaenda wapi? Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Muhimu sana kujua ukisha kufa unaenda wapi. Nataka niwaambie wapendwa, uko moto. Uko moto. Na ni vizuri mkaamua leo mapema kutengeneza njia. Mimi ndio kitu kilinifanyaga niokoke. Sitaki mambo ya kuungua na utu uzima. Haleluya. Huu utu uzima huu, labda sijui wewe kwa ajili watu hawakujui. Mimi na watu wanajua Masanja mkandamizaji. Haya, naenda motoni. Na maana nyinyi mkishakuwa mko kwa baba pale mnakula good time. Mimi naenda motoni. Kila mtu ananijua. Usiseme hatutajuana, tunajuana. Biblia inasema Ibrahimu akiwa kule, alafu Lazaro kamekaa kifuani, yule tajiri kwenye mateso akawaona akasema, Baba Ibrahimu, maana yake tunajuana. Sasa mimi ninavyojulikana na niende motoni inahusu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. So mipango ya wapi unaenda haitapatikana siku umekufa. Kwa sababu watu wanajua wachungaji wakija hivi, unaona kama msiba huu, watumishi wa Mungu wako hapa wote. Hey, raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele umpe, apumzike kwa. Unafikiri ndio inabadilisha uelekeo? Haibadilishi chochote. Haleluya. Ngoma ya wapi unaenda unachagua ukiwa una akili timamu, bado una mawazo yanafanya kazi, ndio unaamua niende motoni au pema peponi. Hii tunatimiza tu utaratibu. Tunaweza sema ulale pema peponi, kumbuka sisi tunasema anayepanga ni mwenyewe. Haleluya, watu wa Mungu. Ninakuombea mwana wa Mungu uliopo kwenye msiba wa leo, iweko kumbukumbu kichwani mwako ya kwamba kama umeshuhudia misiba mingi, basi huu uwe msiba wa mwisho ambao umekanyaga na hauna Yesu ndani yako. Kusudia. Haleluya. Kusudia na uamue, ili kama ambavyo tumekuja hapa kuwafariji ndugu zetu, siku ya mwisho tukutane kwa Baba sote kama hivi tulivyo, tunakaa tunapiga mastori, tuna enjoy mbele za Bwana. Haleluya, watu wa Mungu. Hakuna shida, hakuna magonjwa, hakuna mateso, tumekaa tuna enjoy. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo nikwambie tu jambo ambalo umebakisha kwenye maisha yako. Umeshafanya vitu vya busara vingi, vya kupongezwa vingi. Moja tu umebakisha, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Na nataka nikupe tu ushuhuda kwamba ukiokoka pia bado unaendelea kuwa mjanja. Haleluya. Kuna watu wengine wanafikiri ukiwa mlokole ndio umepitwa na wakati. Yaani wewe unatembea unaimba mapambio. Tunafanya na kazi pia, tumeajiriwa. Lakini pia tumeokoka. Haleluya. Sio ukiokoka tu unakuwa boya boya tu, yani uwe. Tumeokoka, Yesu ni Bwana na tuna akili timamu. Ndio sababu unaona marehemu alikuwa UDOM. Utaenda UDOM nini kichwa tupu. Haleluya. Yani ujue dogo ni marehemu lakini alikuwa zina charge kichwani, lakini alikuwa na Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuambia habari ya kuokoka, sio tunakwambia ili ufulie au upitwe na wakati. No, unaokoka na unakuwa update. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. So kabla sijamaliza, ningetamani niombe na wewe. Inawezekana ulivyosikiliza haya machache niliyozungumza na unasema kweli mtumishi wa Mungu nimeelewa hicho sema. Tunapoenda kuomba na mimi pia nataka kumwamini huyo Yesu ambaye wewe pia umemwamini. Wote tufunike macho tu kwa imani. Na kuna mtu atachungulia tu atajua kuna kitu kinabadilika. Kuna watu ni wabishi, yani wanajua, yani tukisema funika macho sijui kuna nini kitabadilika rangi.
Tufunike macho sasa, tunataka tumuombe bro, fumbueni watu wote. Bro, funika macho. Haleluya. Yaani najua kuna mtu nikisema funika macho kwanza anamwangalia mchungaji mwenyewe anasema Masanja. Mimi mchungaji. Haleluya. Inawezekana unielewe ndio mchungaji au utafanyaje? Haleluya. Mtumishi wa Mungu. Hivi hivi nilivyo. Mungu anaitaka watu kitofauti. Kuna mwingine anasema mbona mnacheka? Tunacheka, tuna uhakika wa kukutana na Kelvin. Yaani sisi hapa tulipo tunatimiza tu jukumu, lakini tunakutana naye mtumishi wa Mungu Kelvin, tutakutana naye. Kwa hiyo hatuna shaka na hili. Amen. Ndio maana tuko hapa tunashukuru. Unasikia mchungaji bishop wangu anaanzisha mapambio. Unaweza ukajiuliza haumii, tunaumia kwa sababu alikuwa mshirika. Amen. Lakini tuna hakika tunakutana naye Kelvin. Kwa hiyo bado tunayo imani katika jina la Yesu ya kwamba siku ya mwisho tutakutana naye. Funika macho sasa wakati kila mmoja, na wewe ambaye unasema moyoni mwako una amani, mtumishi wa Mungu, omba na mimi pia ninahitaji huyo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hapo hapo ulipo, hata kama uko mbali kule unasikia, unaweza ukainua tu mkono wako wa kulia juu. Wewe ambaye ndani yako una amani kabisa ya kufanya hivyo, funika macho na inua tu mkono wako wa kulia. Asante juu kwa ajili ya mikono mlioinua huko uliko. Naomba sasa ufuate nyuma yangu sala hii, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo nimesikia habari zako, nimeziamini na ninakupokea Yesu ili uwe Bwana Mwokozi na mtawala wa maisha yangu.
Ewe Yesu, tawala maisha shetani,
Shetani, ninakutangazia kuanzia mchana wa leo, mimi si mali yako tena, mimi ni mali ya Yesu. Ee Bwana Yesu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
andike jina kitabu cha ufute jina langu katika kitabu.
Nimeyaomba haya katika jina la Yesu.
Nimeomba haya katika jina la Yesu.
Ngoja sasa nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume Jehova, ambao katikati ya jua hili hawajaogopa kunyosha mikono yao. Mungu hawajakuonea haya, nina hakika nawe hautawaonea haya. Asante kwa sababu Bwana unaenda kuwatendea mambo makubwa juu ya maisha yao, ukaponye kila magonjwa juu ya miili yao, ukategue kila mitego, ukavunje kila maagano juu ya maisha yao. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaenda kinyume na kila viapo na maagano yaliyonenwa kinyume na mafanikio yako, katika jina la Yesu Kristo, ukawe kichwa na sio mkia. Ninaomba nikiamini katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mtu mmoja nisaidie kusema amen.